حمدا لبارئ الأنام، ثم الصلاة والسلام ما ناح في دوح حمام على الرسول العربي وآله وصحبه ومن تلا من حزبه سبيله في حبه على ممر الحقب، وبعد، فالعلم بحور زاخرة لن يبلغ الكادح فيه آخرة. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia swala na salam zimwendee mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Ikhwata al-amajid, ikiwa hivi sasa tukiwemo ndani ya Masjidul Furqan Arusha, Tanzania, kwa Morombo Moriet Madukani, kwa Patel Madukani afwan, tarehe ikiwa ni tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka wa 1444 tangia pale alipohama Mtume sallallahu alayhi wasallam kutoka Makka kuelekea Madina. Mbele yetu ikiwa tumebakisha siku 53 kwa ajili ya kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atupe uzima na uhai tuwe ni wenye kudiriki huo mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ikhwata al-majid, kwa kuwa tumo ndani ya mwezi wa Rajab, muhadhara wetu wa leo katika ile mihadhara yetu ya kila mwezi, huu muhadhara wa leo utaangazia kunako mwezi mtukufu wa Rajab, fadhila za mwezi huu wa Rajab na umuhimu wa huu mwezi wa Rajab. Ikhwata al-amajid, hakika sisi tumo ndani ya mwezi wa Rajab, na bila shaka kama tunavyofahamu mwezi wa Rajab ni mojawapo wa ile miezi minne mitukufu, miezi ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameisemea ndani ya kitabu chake. Ukisoma Suratu Tauba, Allah yasema inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ardh minha arba'atun hurum dhalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Inna iddata shuhur, hakika idadi ya miezi, inda Allahi, kwa Allah subhanahu wa ta'ala, inna iddata shuhuri inda Allahi 12 shahran fi kitabillah, fi hukmillah, fi qada'illah, fi lawhil mahfuz. Hakika idadi ya miezi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, miezi inayokubaliwa inayotambulika na Allah subhanahu wa ta'ala ni miezi 12 kwenye lawhil mahfudh. Ndivyo alivyoandika Allah subhanahu wa ta'ala, ndivyo alivyopitisha Allah subhanahu wa ta'ala kwenye hukumu yake. Tena yauma khalaqa as-samawati wal ard, tangia kile kipindi ambacho Allah alipoumba mbingu na ardhi, alifanya miezi kuwa ni miezi 12. Na ndani ya hiyo miezi 12 Allah akasema minha arba'atun hurum, ipo miezi minne ambayo ni miezi mitukufu, miezi minne ambayo ni miezi adhim. Dhalika dinul qayyim, hiyo ndio sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala iliyonyooka. Fala tadhlimu fihinna anfusakum, msije mkazidhulumu nafsi zenu ndani ya hizo au ndani ya hiyo miezi minne mitukufu. Kama ambavyo pia haupaswi Kuidhulumu nafsi yako ndani ya mwaka mzima, lakini hasa ndani ya hii miezi minne mitukufu usije ukaidhulumu nafsi yako. Fala tadhlimu fihinna anfusakum. Aya hiyo imo kwenye Suratu Tauba aya ya 36. Allah subhanahu wa ta'ala yuwasema tusidhulumu nafsi zetu ndani ya hii miezi minne mitukufu. Na hii miezi minne mitukufu ni ipi? Hii miezi aliyoisema Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya kitabu chake ya kwamba ipo miezi minne mitukufu, hiyo miezi minne mitukufu ni ipi? Ukisoma hadithi iliyoko kwenye Sahih Bukhari na Muslim, hadithi ya Abi Bakra ambaye ni Nufai ibn al-Harith radhiyallahu ta'ala anhu, yosema alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba yake ambaye ni khutbatu hajjatul wadaa, ile khutba aliyoitoa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa kwenye hajjatul wadaa. Kwenye khutba yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema mambo mengi. Miongoni mwa mambo aliyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye khutba ile, inna zamana qad istadara kahayatihi yawma khalaqa Allahu as-samawati wal ardh. Mtume aliwahutubia masahaba kwenye hajjatul wadaa akiwaambia, ala inna zamana qad istadara, ala tambueni ya kwamba zama zimekwisha zunguka zikarudi kama alivyozijalia Allah hapo mwanzo wake. Maneno haya Mtume sallallahu alaihi wasallam anayatangaza, anasema hivi manake kabla ya hapo Waarabu walikuwa na tabia fulani ya kuipotosha miezi, ya kuichezea miezi, wanaakhirisha miezi jinsi wanavyotaka na wanakadimisha miezi jinsi wanavyotaka. Mwezi wa Safar wanaofanya kuwa ndio mwezi wa Muharram, na mwezi wa Muharram wanaofanya kuwa ndio mwezi wa Safar, jinsi wanavyotaka. Kwa habari zile ziliendelea kujiri hivyo kwa Waarabu mpaka siku ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam ameenda kuhiji, ambao ni mwaka wa 10 Hijiria. Mwaka wa 10 Hijiria Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka Makka akaelekea, ametoka Madina akaelekea Makka kuenda kuhiji. Amefika kule anawatangazia masahaba, tambueni ya kwamba zama zimeshazunguka zikarudi kama ambavyo Allah alivyozijalia tangia hapo mwanzo. Na maana ule mchezo wa kuchezea chezea miezi wote huo umekwisha, yani umeshaisha. Sasa hivi mwaka umerudi kama ulivyojaliwa tangia mwanzo na Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana akasema ala inna zamana qad istadara, tambueni ya kwamba zama zimezunguka kahaiatihi, zikarudi kama vile hapo mwanzo. Yauma khalaqa Allahu samawati wal ardh, tangia kile kipindi alichoumba Allah subhanahu wa ta'ala mbingu na ardhi. Akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, as-sanatu 12 shahra, as-sanatu 12 shahra, ya kwamba mwaka una miezi 12. Kisha akaendelea kusema minha arba'atun hurum, ndani ya hiyo miezi 12 ipo miezi minne ambayo ni miezi mitukufu, ambayo ni miezi adhim. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kubainisha hiyo miezi mitukufu ni ipi. Akasema thalathu mutawaliyatin, ipo miezi mitatu yenye kufuatana. Na maana kati ya hiyo miezi minne mitukufu ipo miezi mitatu ambayo inafuatana. Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram, mwezi wa Dhulqaada na mwezi wa Dhulhijja na mwezi wa Muharram. Mwezi wa Dhulqaada ni mwezi wa 11 wa Kiislamu, na mwezi wa Dhulhijja ni mwezi wa 12 wa Kiislamu, na Muharram ni mwezi wa kwanza wa Kiislamu. Hii miezi mitatu ni miezi inayofuatana, maanake 11, 12 wa kwanza, ina maana miezi mitatu yenye kufuatana kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thalathu mutawaliyatin, kati ya hiyo miezi minne mitukufu ipo miezi mitatu yenye kufuatana, Dhulqaada wa Dhulhijja wal Muharram. Kisha akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Mudhar. Mwezi wa Rajab, huo mwezi wa Rajab Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunasibisha na kabila fulani la Kiarabu lililokuwa laitwa kabila la Mudhar. Mtume akasema wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Mudhar. Mudhar ni miongoni mwa makabila ya Kiarabu. Ni kwa nini huo mwezi wa Rajab Mtume sallallahu alaihi wasallam akaunasibisha na kabila la Mudhar? Manake mwezi huo ni mwezi ambao hilo kabila la Kiarabu la Mudhar lilikuwa likipenda sana kuadhimisha huo mwezi wa Rajab. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akautaja mwezi wa Rajab kisha akaunasibisha na kabila la Mudhar, akasema wa Rajabu Mudhar, na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Mudhar. Akaendelea kusema huo mwezi wa Rajab ambao ni mwezi wa Mudhar, alladhi baina Jumada wa Shaaban, ni mwezi ulioko baina ya Jumada na mwezi wa Shaaban. Yani unaposoma ile miezi ya Kiislamu kuna Jumada al-ula na kuna Jumada al-akhir, alafu kuna Rajab, alafu kuna nini, alafu kuna Shaaban. Ina maana huo mwezi wa Rajab uko baina ya Jumada na Shaaban, uko hapo katikati. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema alladhi baina Jumada wa Shaaban. Na kabila la Mudhar lilikuwa likisema mwezi wa Rajab ni mwezi ulioko baina ya nini? Baina ya Jumada na Shaaban. Tofauti na kabila la Kiarabu lililokuwa likiitwa kabila la Rabia. Lile kabila la Rabia lilikuwa linasema ya kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi ulioko baina ya Shaaban na Shawwal, wakikusudia ipi? Ramadhan. Na ndio maana Mtume akasema wa Rajabu Mudhar alladhi baina Jumada wa Shaaban. Tizama ndani ya hii hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam amebainisha ile miezi minne mitukufu, miezi aliyoitaja Allah ndani ya Quran pale aliposema minha arba'atun hurum. Maanake Allah ndani ya Quran amesema kati ya miezi 12 ipo miezi minne ambayo ni miezi mitukufu. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekuja kubainisha miezi hiyo ni ipi. Kasema ni thalathu mutawaliyat, ni miezi mitatu yenye kufuatana, Dhulqa'da na Dhulhijja na Muharram. Kisha wa Rajabu Mudhar, na baadhi ya riwaya wa Rajabul Fard, na mwezi wa Rajab ambao ni mwezi unaojitegemea, ni mwezi ulioko kivyake, ni mwezi wa saba wa Kiislamu. Kwa ndani ya hadithi bila shaka tumeona hiyo miezi mitukufu ni ipi. Na ndani ya miezi hiyo mitukufu tumeona Mtume sallallahu alaihi wasallam ametaja mwezi mzima ambao ni mwezi wa Rajab, mojawapo ya miezi minne mitukufu. Na hii ni kuonyesha umuhimu wa hii miezi. Ndio maana mkumbuka hapo juu Allah amesema fala tadhlimu fihinna anfusakum, msidhulumu nafsi zenu ndani ya hiyo miezi minne mitukufu. Na dhulma, ikhwani fillah, ni mtu kuidhulumu nafsi yake, ni mtu kumdhulumu mwenzake. Dhulma vile vile pia ni kufanya maasi. Dhulma ni kumshirikisha Allah, bali dhulma kubwa kuliko dhulma zote ni mtu kumshirikisha Allah, ni mtu kuabudu kinyume na Allah, ni mtu kumkufuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio maana Luqmanul Hakim anamuhusia mwanae, anamwambia ya bunayya la tushrik billah, ewe mwanangu usimshirikishe Allah. Limadha? Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ni dhulma kubwa. Kwa ina maana dhulma kubwa kabisa kuliko dhulma yote ile ni dhulma ya mtu kumkufuru Allah, ni dhulma ya mtu kumshirikisha Allah. Na Allah subhanahu wa ta'ala amesema bila shaka, innahu man yushrik billah faqad harrama Allahu alayhi aljanna wa ma'wahu an-nar wa ma lidh-dhalimina min ansar. Hakika yule atakayeenda kumshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, mtu yule atambue Allah atamharamishia pepo. Yani mtu yule pepo kwake kuingia itakuwa ni haramu. Wa ma'wahu nar, na makazi yake yatakuwa ni moto wa jahannam. Wa mali dhalimina, dhalimina jamu dhalim ambaye ni dhulma. Wa mali dhalimina, na wale ambao ni wenye kufanya dhulma hawatokuwa na wenye kuwanusuru kesho mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani fillah, kwa kuwa tumeona huu mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi ambayo ni adhim, miezi ambayo ni mitukufu, tuje tuangalie sasa pamoja na utukufu wa mwezi huu, Tuangalie baadhi ya mambo ambayo ni muhimu sana Waislamu twapaswa kuyafahamu, mambo ambayo yanahusiana na huu mwezi wa Rajab. Alhaqiqatu alula, jambo la kwanza tutambue ya kwamba anna Allah subhanahu wa ta'ala sharafa wa faddala ba'd al-azminati wal amkina, ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha na ametukuza baadhi ya zama na baadhi ya nyakati na baadhi ya maeneo kuliko maeneo mengine. Kuna baadhi ya maeneo Allah subhanahu wa ta'ala ameyatukuza, kuna baadhi ya nyakati Allah subhanahu wa ta'ala nyakati zile amezitukuza, ameziadhimisha, na jambo hilo larudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maanake Allah yeye ndiye muumba wa kila kitu, na yeye mwenyewe yasema wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar, na Mola wako anaumba anachokitaka na vile vile pia anateua anachokitaka, akawa ni mwenye kukifadhilisha, anakifanya kuwa ni bora kwa namna anavyotaka mwenyewe, na hakuna yeyote wa kumuuliza. Kwa ndivyo ilivyo kwenye mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala, anaumba anachokitaka, baada ya hapo anafadhilisha chochote anachokitaka. Kwa utambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amefadhilisha hizi nyakati akazifanya kuwa ni nyakati adhim, zama hizi akazifanya kuwa ni zama ambazo ni nini? Ni adhim. Maanake ndio mipango ya Allah subhanahu wa ta'ala. Je, kwa utukufu na ukubwa na fadhila ya mwezi mtukufu wa Rajab, je, kuna baadhi ya ahadithi ambazo labda zimesihi kuzungumzia na kuainisha labda ukifanya ibada fulani ndani ya mwezi wa Rajab utapata 1 2 3? Je, hadithi kama hizo zipo? Tuangalie wanavyuoni wetu wanatuambia nini. Al-Imam Al-Hafidh Al-Iraqi ambao anaitwa Zainuddin Al-Iraqi yuwasema la yasihu fi fadli Rajab hadith, hakuna hadithi hata moja iliyosihi kunako kuzungumzia na kuelezea fadhila za kufanya ibada fulani ndani ya mwezi wa Rajab. Hadithi hiyo hakuna hata moja ambaye ni sahihi. Vile vile Al-Imam Ibn al-Qayyim yuwasema wa kullu hadithin dhukira fi sawmi Rajab wa salatu ba'dhi al-layali fihi fahuwa kadhibun muftara. Ewe Muislam, ukipata hadithi yeyote ile, hadithi hiyo ambaye iwe inazungumzia masala mazima ya kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, au ukapata hadithi yeyote ile inahimiza labda mtu kuswali baadhi ya siku za mwezi mtukufu wa Rajab, bila shaka ujue hadithi hiyo ni uongo, ujue habari hizo ni habari za uzushi, ni habari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesingiziwa wala hajasema hata kidogo. Maneno hayo ameyataja Al-Imam Ibn al-Qayyim kwenye kitabu chake Al-Manarul Munif ukurasa wa 96. Na vile vile pia Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani ana maneno yake mazito, anasema, tumsikilize mwanachuoni huyu Al-Hafidh Ibn Hajar Al-Asqalani anazungumza kunako kukataa baadhi ya ibada zinazofanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ibada zile zinafanywa ndani ya mwezi huu, watu wakidai ya kwamba inapendeza kufanya ibada hizo ndani ya huu mwezi, kisa eti ni mwezi mtukufu. Asa sikiliza maneno ya Al-Hafidh Ibn Hajar. Ibn Hajar yasema, Al-Asqalani yasema, lam yarid fi fadli shahri Rajab, lam yarid fi fadli shahri Rajab, haijasihi hadithi hata moja iliyokuja kuzungumzia hadithi au ibada fulani ambazo zina fadhila kuweza kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Hakuna hata hadithi moja iliyosihi inayozungumzia ubora wa ibada ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Vile vile anaendelea kusema wala fi siyamihi, wala kufunga vile vile hakuna hadithi hata moja iliyosihi inahimiza watu wafunge ndani ya mwezi wa Rajab. Hadithi iliyosihi hata moja hamna.
Wala fi siyami shay'in minhu muayyan wala fi qiyami lailatin makhsusa, wala hakuna hadithi hata moja iliyokuja kuhimiza watu kusimama usiku ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kwa ajili ya kutekeleza ibada ya swala. Hadithi kama hizo hakuna hata moja. Waqad sabaqani ila aljazmi bidhalik, Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar yuasema haya maneno nayoyasema amenitangulia kusema maneno kama haya mwanachuoni yupi? Al-Imam Abu Ismail Al-Harawi. Al-Imam Abu Ismail Al-Harawi vile vile ndio maneno aliyokuwa akiyasema. Anasema ruwinahu anhu biisnadin sahih, tumepokea habari kama hizi kutoka kwa huyo mwanachuoni kwa sanadi ambaye ni sahih, na vile vile pia na tumepokea maneno kama hayo kwa wanavyuoni wengine wengi ambao wote wanasema kunako mwezi wa Rajab haijasihi hadithi hata moja iliyokuja kuhimiza ibada fulani ifanyike ndani ya mwezi kama huu. Kisha hayo maneno ameyasema Al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake Tabyinul Ajab. Kisha baada ya hapo Al-Imam Al-Hafidh Ibn Hajar akaanza kusimulia kuna baadhi ya hadithi ambazo wanasingizia kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio amesema kunako kuonesha umuhimu wa ibada kufanyika ndani ya mwezi wa Rajab. Na hadithi kama hizo ziko hadithi aina nyingi, lakini zote ima ni dhaif, zote ima ni maudhu. Miongoni mwa hadithi ambazo ni maudhu, ambazo ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amesingiziwa ya kwamba eti alisema kunako fadhila za Rajab, kumbe hajasema, ni maneno ya kusingiziwa Mtume. Miongoni mwa maneno kama hayo aliyosingiziwa Mtume ni haya maneno aliyosema wakainasibisha kuwa ni maneno ya Mtume: fadhlu Rajab ala sairi shuhur ka fadhli alqur'ani ala sairi aladhkar, wakidai ya kwamba Mtume alisema fadhila na ubora wa Rajab ukilinganisha Rajab na miezi mingine ni kama ambavyo ubora ulioko pale unapoenda kulinganisha Qur'an na nyiradi zingine zisizokuwa Qur'an. Hadithi hiyo ni hadithi ambaye ni maudhu, ni hadithi ambayo si sahihi. Vile vile pia hadithi nyingine ambayo ni maudhu, wanasema shahru Rajab shahrullah, Rajab ni mwezi wa Allah, wa Shaabanu shahri, na Shaaban ni mwezi wangu, yani Mtume anasema hivyo. Wa Ramadhanu shahru ummati, na Ramadhan ni mwezi wa umma wangu. Hadithi hii vile vile pia ni hadithi ambayo ni maudhu, ni hadithi ambayo ni uongo. Mtume sallallahu alaihi wasallam kasingiziwa wala hajasema maneno kama hayo. Vile vile pia nyingine ambayo vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam kasingiziwa, man sama thalathatu ayamin min Rajab, atakayefunga siku tatu ndani ya mwezi wa Rajab, kataballahu lahu siyama shahrin, Allah atamwandikia thawabu za kufunga mwezi mzima. Wa man sama sab'ata ayamin, na yule atakayefunga siku saba ndani ya mwezi wa Rajab, ughliqa anhu sab'atu abwabin min nar, mtu yule bila shaka atafungiwa yani milango saba ya moto, yani atazuiwa na milango saba ya moto, atakuwa ni mwenye kuzuiwa. Hadithi hii pia ni hadithi ambayo ni maudhu, si sahihi. Na vile vile pia kuna hadithi zingine ambazo ni dhaifu, watu wanasingizia wakisema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mwenye kusema habari hizo. Na miongoni mwa hadithi hizo ambazo ni dhaifu, hizo tulizotangulia kuzibainisha ni ahadithu mawdhu'a. Hapa tunakuja kubainisha baadhi ya ahadithu dhaifa. Miongoni mwa hadithi hizo, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Eti Mtume alikuwa akisema pale mwezi wa Rajab unapoingia, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadan. Hadithi hii pia ni hadithun dhaif. Allahumma barik lana fi Rajab. Ukilete tu dua kama dua haina shida. Kulete tu dua unamuomba Allah, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa balighna Ramadhan, ukitumia kama vile tu dua unamuomba Allah hamna shida. Lakini kuamini eti ni hadithi ameisema Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ni makosa. Vile vile pia hadithi nyingine ambayo ni maudhu, inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab. Hadithi ambayo ni dhaif, inna fil jannati nahran yuqalu lahu Rajab, ya kwamba eti peponi kuna mto fulani unaitwa nini? Unaitwa Rajab. Mto ule mauhu ashaddu bayadan min al-laban, Ule mto maji yake ni meupe kuliko nini? Kuliko maziwa. Wa ahla min al-asali, na ni matamu kuliko asali. Hadithi hii ikhwani fillah, hii hadith ni hadithun dhaif. Anasema vile vile hadithi nyingine, wa hadithu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yasum ba'da Ramadhana illa Rajaban wa Sha'ban. Hadithi inayofidisha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya Ramadhan hakuna mwezi aloufunga kwa ukamilifu wake kama isipokuwa mwezi wa nini? Isipokuwa mwezi wa Rajab na mwezi wa Shaaban. Mtume kufunga mwezi wa Shaaban tukubali, maana yake hadithi nyingi zimesihi Mtume alikuwa akifunga mwezi wa Shaaban na mwezi wa Ramadhani inajulikana vile vile, lakini kusema ya kwamba Mtume alikuwa akifunga mwezi wa Rajab, bila shaka hizo ni habari ambazo ni dhaifu, ni habari ambazo si sahihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwa kabisa akifunga ndani ya mwezi wa Rajab. Alhaqiqatu thaniya, jambo la pili, la hawadith adhima waqa'at fihi, hakuna matukio makubwa yaliyojiri ndani ya mwezi wa Rajab. Manake wapo baadhi ya ndugu zetu wanaamini ya kwamba mwezi wa Rajab kuna matukio makubwa yaliyojiri ndani ya mwezi huu, lakini ukweli ni kwamba hakuna matukio makubwa yaliyojiri ndani ya huu mwezi. Al-Imam Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali rahimahullahu yasema, na kuna watu wamesimulia ya kwamba ndani ya mwezi wa Rajab kuna matukio makubwa yaliyojiri ndani ya mwezi huo. Sheikh akisema walam yasihha shay'un min dhalik, hayo maneno waliosema hakuna hata habari moja ambaye ni sahihi. Faruya anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wulida fi awwali lailati minhu, kuna habari za semo ya kwamba Mtume alizaliwa ndani ya usiku wa kwanza wa mwezi mtukufu wa Rajab, na habari hizi ni za uongo, habari hizi si za kweli. Vile vile pia wakidai ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alipawa utume usiku wa kuamkia tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab. Habari hizi pia ni za uongo, si za kweli. Na akasema maneno mengi aliyoyasema. Alhaqiqatu thalitha, jambo la tatu, hadithatul Isra wal Mi'raj, tukio zima la Isra na Mi'raj. Tunafahamu vizuri Isra na Mi'raj ni miongoni mwa habari nzito, ni miongoni mwa miujiza mikubwa alokuwa nayo Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tunaposema Isra na Mi'raj twajua maana yake nini. Isra ni Mtume sallallahu alayhi wasallam pale alipochukuliwa na Jibril kwa kupitia kile kipando kilichokuwa kinaitwa Buraq. Mtume sallallahu alayhi wasallam akatoka pale Makka akaelekea mpaka Aqsa kule Sham, Filistini, Aqsa. Na baadaye akatoka huko Aqsa, Masjidul Aqsa, akapaa juu, akapelekwa juu mbinguni. Ameondoshwa, ametolewa, amesafirishwa ndani ya usiku moja, na ndani ya usiku huo huo akarejea. Ni tukio zito mashekh. Kipindi hicho watu wakisafiri kutoka pale Makka kwenda Aqsa walikuwa wanatumia kwa uchache kabisa mwezi mzima, au kama wamepambana sana siku 20. Hiyo ni kutoka Makka mpaka wapi? Mpaka Sham kule Aqsa. Yani wamepambana, wana vipando vizuri, hawajapumzika sana njiani, kwa uchache wametumia siku 20. Baada ya hapo wakirudi tena siku zingine 20, na maana kwenda na kurudi karibia miezi miwili. Kwa hiyo ni tukio la ajabu, ni tukio la kimuujiza. Mtume sallallahu alaihi wasallam hayo masafa marefu hivyo alienda ndani ya usiku moja na akarudi tena. Mtume sallallahu alaihi wasallam hakutosheka kufika kule Aqsa pekee, bali baada ya kutoka Aqsa vile vile pia alipanda juu mbinguni kama inavyofahamika. Kwa bila shaka huu ni muujiza mkubwa na ni miongoni mwa miujiza ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na kumedhihiri kwa watu wengi na imeenea kwa watu wengi na miji mbalimbali miongoni mwa miji ya Kiislamu ya kwamba tukio la Isra na Mi'raj lilijiri ndani ya mwezi wa Rajab tarehe 27.
Na watu wengi ndivyo wanavyoamini, na utakuta wengi katika watu mwezi wa Rajab tarehe 27 inapofika, watu wale bila shaka wanajitokeza kwa wingi kwa ajili ya kusherehekea hilo tukio la Isra na Mi'raj. Bila shaka jambo hilo si sahihi. Bila shaka unakuta usiku huo watu wanawasha mishumaa, wanawasha taa, wanapeana maneno mbalimbali ya kupongezana, baadhi ya kasida mbalimbali zinaimbwa, na vile vile pia sifa nyingi za Mtume swalla salam zinasomwa, anasifiwa, na mambo mengi yanayojiri ndani ya huo usiku wa kuamkia tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab, wakidai ya kwamba ndio siku ambaye Mtume sallallahu alaihi wasallam huo muujiza wa Isra na Mi'raj ulijiri ndani ya muda huo, lakini habari hizo si sahihi. Anasema Al-Hafidh Ibn Rajab Al-Hanbali, waqad ruwiya biisnadin la yasihhu an al-Qasim ibn Muhammad anna al-Isra bin Nabi sallallahu alaihi wasallam kana fi 27 min Rajab. Imepokewa kwa isnadi ambayo sio sahihi ya kwamba huyu mwanachuoni anaitwa Qasim ibn Muhammad ya kwamba anasema tukio la Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Isra na Mi'raj ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa Rajab. Anasema mwanachuoni huyu Al-Hafidh Ibn Rajab, wa ankara Ibrahimu al-Harbi dhalik, na mwanachuoni anaitwa Ibrahimu al-Harbi alikataa habari hizo, akasema hizo ni habari za uzushi, ni habari za uongo, wala hazina ukweli wowote ule. Na vile vile Al-Allama Al-Hafidh Ibn Dihya fi kitabihi Ada'u ma wajaba min bayani wad'i al-wada'ina fi Rajab, anasema mwanachuoni huyo, wa dhakara ba'dhu al-qisas, na kuna baadhi ya watu ambao ni wale watu wenye kupenda kupiga visa vingi, visa vya uongo na kweli, ya kwamba watu wale wametaja anna al-Isra kana fi Rajab, walidai watu wale ya kwamba tukio la Isra lilijiri ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Sheikh anasema wadhalika inda ahli at-ta'dili wat-tajrihi ainul kadhib, na habari hizi kwa wanawavyoni wa jarh na ta'dil, kwa wanawavyoni wa hadith, habari hizi ni habari za uvumi, ni habari za uongo. Tukio la Isra na Mi'raj kweli ni tukio la ukweli, lakini lilijiri mwezi gani? Allahu a'lam. Lilijiri tarehe ngapi? Allahu a'lam. Na vile vile pia hayo maneno ameyanukuu al-Imam al-Hafidh Ibn Hajar kwenye kitabu chake Tabyinul Ajab fima warada fi Rajab. Kwenye hicho kitabu al-Imam amenukuu hayo maneno na kubainisha kwamba ni habari za uvumi na ni habari za uongo. Wanasema mashekhe kama kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na wengine wengi, lam yakum dalilun ma'lumun, hakuna dalili hata moja ambaye inafahamika ambaye ni sahihi iliyokuja kubainisha mwezi wa tukio la Isra na Mi'raj ilikuwa ni mwezi gani, wala tarehe ilikuwa ni tarehe ngapi. Habari hizo hakuna yeyote anayejua. Kwa watu kudai tukio la Isra na Mi'raj lilitokea ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, bila shaka ni madai ambayo hayana dalili. Wakisema ya kwamba ilikuwa ni tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab, bila shaka ni madai ambayo hayana dalili hata moja. Na wengi katika wanavyoni wamesema watu kusherehekea Isra na Mi'raj ndani ya tarehe 27 ya mwezi mtukufu wa Rajab, bila shaka jambo hilo ni uzushi, na ni katika uzushi ambao umezushwa na baadhi ya watu ambao si wafuatiliaji wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tizama al-Imam Ibn Nahas amesema maneno yafuatayo ya kwamba bi anna al-ihtifala bi lailati al-Isra wal Mi'raj bid'atun 'azimatun fi din, hakika kusherehekea usiku wa Isra na Mi'raj ni uzushi mkubwa mno kwenye dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa muhdathatun ahdatha ikhwanu shaitan, na vile vile pia ni uvumi uliovumwa na kina nani? Na ndugu wa mashaitani, ndio waliozusha uzushi huu.
Na vile vile pia mwanachuoni mwingine akasema min albid'i allati ahdathuha fihi a'ni fi shahri Rajab lailata as-sabi' wal 20 minhu allati hiya lailatul mi'raj. Miongoni mwa uvumi unaozushwa ndani ya mwezi wa Rajab ni watu kusherekea siku ya tarehe 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, wakidai ya kwamba hiyo siku ni siku ya Isra na Mi'raj. Habari hizi vile vile pia ni katika uzushi, ni katika maneno ambayo Mtume SAW sallam hajafundisha, wala wanavyuoni pia habari hizo wamezikataa. Na vile vile mwanachuoni anaitwa Sheikh Muhammad bin Ibrahim yasema al-ihtifalu bi dhikra al-Isra wal Mi'raj amrun batil, kusherehekea mahafali ya Isra na Mi'raj ni jambo ambalo ni batili, wa shay'un mubtada'un, na ni jambo la kizushi, wa huwa tashabbuhum bil yahudi wan nasara, na kusherekea Isra na Mi'raj ndani ya tarehe 27 mwezi wa Rajab, bila shaka tukio hilo kusherekea vile inahesabika kuwa ni kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Manake Mayahudi na Manasara ndio wanaoadhimisha yale mambo ambayo Allah hajayaadhimisha. Vile vile alhaqiqatu rabi'a, jambo la nne, al-i'timaru fi Rajab, kutekeleza umra ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Al-i'timaru fi Rajab. Kuna baadhi ya Waislamu wanaona ya kwamba kutekeleza umra ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kuwa ina fadhila fulani za ziada, kuwa ni habari fulani zenye fadhila ya ziada. Kuna baadhi ya watu ndivyo wanavyodhania. Lakini al-Imam Ibn al-Attar tilmidhu an-Nawawi, huu ni mwanachuoni ambaye yeye ni mwanafunzi wa al-Imam an-Nawawi, anasema al-Imam Ibn Attar, wa mimma balaghani an ahli Makkah, na miongoni mwa mambo yalionifikia yanayohusiana na watu wa Makka, zadaha Allahu tashrifa, Makka Allah aizidishie utukufu. Miongoni mwa mambo yalionifikia, hayo mambo yanafanywa na watu wa Makka, watu wa mji wa Makka. Huo mji wa Makka Allah auzidishie utukufu. I'tiyaduhum kathrat al-i'timar fi Rajab, ni watu wale kuzoea kukithirisha kutekeleza umra ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Sheikh al-Imam Ibn Attar yasema, wa hadha mimma la asla lahu wa hadha mimma la a'lamu lahu asla, na jambo hili mimi ni miongoni mwa mambo ambayo sijui asili yake watu wametoa wapi habari hizi, kukithirisha kutekeleza umra ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ni habari ambazo sijui watu wametoa wapi mpaka wakawa ni wenye kuzifanyia kazi, wakazifanya kuwa ni ibada, wanajikurubisha kwa Allah kwa kufanya ibada za sampuli hiyo. Sijui wametoa wapi mimi. Na maana ni habari ambazo mashekhe hawazijui. Vile vile pia Sheikh Muhammad ibn Ibrahim yasema anna alulama ankaru takhsisa shahri Rajab bikathrati al-i'timar, ya kwamba wanawavyoni wetu wa Kiislamu wamekataza swala zima la kuhusisha mwezi mtukufu wa Rajab na kukithirisha kuenda au kutekeleza umra ndani ya mwezi huo. Wengi katika wanavyoni wa Kiislamu jambo hilo wamelikataa na jambo hilo wamelipinga. Hii ni kumaanisha kwamba ndani ya mwezi wa Rajab hakuna hadithi hata moja iliyokuja kuwahimiza watu kukithirisha kutekeleza umra ndani ya mwezi huo. Lakini lau kama itatokea Muislamu imegongana labda amepata fursa ya kwenda kutekeleza umra ndani ya mwezi wa Rajab, hamna shida, pasina kukusudia mwezi kama ule labda kwa ufadhila wake, la, imetokea labda ndio fursa aliyoipata, labda ndio kipindi hicho mashallah amepata pesa kadhaa, pesa ambazo anaweza akaenda kutekeleza umra.
Akienda kama tu kutekeleza umra pasina kufuata na pasina kuzingatia mwezi, hamna shida. Lakini akienda au akaakhirisha kutekeleza umra kwa ajili ya kusubiria mwezi wa Rajab uingie, eti akidhania kwamba kutekeleza umra ndani ya mwezi wa Rajab ndio fadhila zinakuwa nyingi, bila shaka jambo hilo linakuwa ni jambo la kizushi. Vile vile pia alhaqiqatul khamisa, jambo la tano, bid'atu ziyarati rajabia. Kuna bid'a fulani inaitwa ziyarati rajabia. Hii ni bid'a ambayo inafanywa na baadhi ya watu ambao wasiokuwa na elimu, wanakithirisha sana kutembeleana ndani ya mwezi wa Rajab, wakisema kutembeleana ndani ya mwezi huo ni jambo linalopendeza, manake huo ni mwezi ambao ni mtakatifu. Na habari hizi bila shaka watu wengi mbalimbali kwenye mji wa Madina unakuta wanaelekea kwenye mji ule kwa ajili ya kuenda kutembelea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, haswa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Bila shaka huo ni uvumi na huo ni uzushi na hiyo ni bid'a. Anasema Sheikh Abdul Razzaq bin Abdul Muhsin al-Badr, anasema wa fi shahri Rajab, na ndani ya mwezi wa Rajab, yafidu ba'dhu an-nasi ila al-madinati nabawiyya liziyaratiha, kuna wengi katika watu wanakuja mji wa Madina ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kwa ajili ya kuja kutembelea msikiti wa Mtume, na vile vile pia kwa ajili ya kuja kulitembelea kaburi la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaani wanafanya kana kwamba ni mahsusi, huo mwezi ndio mwezi wa kutembelea kaburi la Mtume, ndio mwezi wa kutembelea msikiti wa Mtume. Habari hizi bila shaka ni habari ambazo si za kweli, ni habari ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahimiza habari hizo kufanywa ndani ya mwezi huo. Kutembelea msikiti wa Mtume pasina kuzingatia mwezi hamna shida. Unapofika msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuitembelea kaburi ya Mtume, kwenda kumsalimia Mtume ni jambo ambalo kisheria halina tatizo. Lakini kukusudia kuenda kufanya ziara ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab pekee kwa ajili ya kwenda kutembelea msikiti wa Mtume, kwa ajili ya kwenda kutembelea kaburi la Mtume, bila shaka hiyo ni katika uzushi, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajahimiza watu kufanya vile. Vile vile pia alhaqiqatu sadisa, takhsisuhum Rajab bisiyami wal-i'tikaf. Kuna baadhi ya watu wanahusisha mwezi mtukufu wa Rajab kunako kufunga ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab pekee, kunako kuketi itikaf ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab pekee. Habari hizi vile vile pia ni habari ambazo si za kweli, bali ni katika uvumi na ni katika uzushi, ni mambo ambayo watu wameyazusha, wameiweka kwenye dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Al-Imam Jalaluddin Suyuti yuwasema kwenye kitabu chake Al-Amru bil Ittiba'i wa Nahyu 'anil Ibtida'i, anasema shekhe huyo, qala Shafi'i rahimahullah, al-Imam Shafi'i alisema, wa akrahu an yattakhidha ar-rajulu sawma shahrin bikamilihi au bikamalihi kama yukammilu Ramadhan. Al-Imam Shafi'i wasema, na mimi Shafi'i nachukia mtu awe ni mwenye kufunga mwezi mzima kwa ukamilifu wake kama mtu anavyofunga mwezi wa Ramadhan. Wakadhalika yawmun min baini al-ayyam, na vile vile pia nachukia watu kuhusisha baadhi ya nyakati ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kufungwa masiku kama hayo. Bila shaka jambo hilo Alimamu Shafi'i yualikataa na anasema ni jambo ambalo halipendezi kwake yeye kufanywa hivyo. Na vile vile wadhakara Abul Khattab fi kitabi Adai ma Wajab fi bayani wad'i alwada'ina fi Rajab, anasema ya kwamba kana al-Imam Abdullah al-Ansari Sheikh Khurasan la yasumu Rajaban wa yanha anhu. Mwanachuoni huyu alikuwa hafungi ndani ya mwezi wa Rajab, bali alikuwa anawanyima, anawakataza watu kufunga ndani ya mwezi wa nini? Ndani ya mwezi wa Rajab. Wayaqulu, na huku akisema, ma sahha fi fadli Rajabin wala fi siyamihi shay'un an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, hakuna hadithi hata moja iliyosihi kubainisha ubora wa fadhila, ubora wa ibada kufanywa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Na vile vile wanavyuoni wengi tu wamesema haijasihi hadithi hata moja iliyokuja kubainisha kufanya ibada ya kufunga ndani ya mwezi wa Rajab, au vile vile pia kufanya i'tikaf ndani ya mwezi kama huo, bali kuna athari zimepokewa ambazo athari hizo ni sahihi, ya kwamba Umar ibn Khattab radhiallahu ta'ala anhu alionekana akiwapiga baadhi ya watu ambao waliokuwa wamefunga ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, akawapiga, akawatandika, akawaadhibu na akawalazimisha wawe ni wenye kula vyakula vyao. Akasema fa innama huwa shahrun kanat tuadhimuhu aljahiliya, hakika mwezi wa Rajab ni mwezi ambao Waarabu zamanul jahili ndio walikuwa wakiadhimisha mwezi huo kwa uzushi mwingi waliokuwa wakiufanya ndani ya huo mwezi. Alhaqiqatu sabia, jambo la saba, ikhraju zakati fi shahri Rajab, mtu kukusudia kutoa zaka yake ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Kuna baadhi ya watu muda wao wa kutoa zakatul mali umefika, lakini kwa kuwa tu mwezi wa Rajab bado hujaingia, wanaakhirisha kutoa zakatul mali yao, wakisema tusubiri mpaka mwezi wa Rajab utakapofika ndio twaja kutolea zaka yetu ndani ya mwezi wa Rajab. Bila shaka pia hayo ni katika makosa. Kufanya hivyo ni jambo ambalo halina asili, bali sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imehukumu ya kwamba pale ambapo wakati na muda sahihi wa wewe kutoa zaka ya mali yako utakapofika, ndipo utapaswa utoe hiyo mali kiwango utakachotakiwa kukitoa katika kiwango cha nini? Kiwango cha zaka. Wala si sharti kukusudia mwezi wa Rajab eti uje kutoa zaka yako ndani ya mwezi wa Rajab, kwamba kutoa zaka ndani ya mwezi wa Rajab kuna fadhila fulani. Bila shaka hayo ni katika makosa. Alhaqiqatu thamina, jambo la nane, adhabhu fi, kuchinja ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Ayuha alahibba, enyi ndugu katika imani, kuchinja kama kuchinja kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala ni jambo zuri, ni jambo ambalo kisheria halina makosa. Manake Allah ndani ya Qur'an amehimiza aya chungu zima, watu wakichinja wachinje kwa ajili yake. Allah amesema fasalli lirabbika wanhar, vile vile amesema inna salati wa nusuki fasalli lirabbika wanhar, swali kwa ajili ya Mola wako, chinja kwa ajili ya Allah, chinja kwa ajili ya Mola wako. Kwa habari ya kuchinja kwa ajili ya Allah, kujikurubisha kwa Allah ni jambo ambalo halina tatizo, wala hatuna tatizo kunako jambo kama hilo. Tatizo linakuja hapa, wewe unaacha kuchinja miezi yote, unakusudia kuja kuchinja ndani ya mwezi wa Rajab, ukiamini ukiitikadi ya kwamba mwezi huo kuna fadhila fulani za ziada pale utakapokuwa ni mwenye kuchinja ndani ya mwezi huo. Bila shaka kufanya hivyo ni makosa, kwani Mtume sallallahu alaihi wasallam alikataza watu kuchinja ndani ya mwezi wa Rajab makhsus, akisema la far'a wala atira fil Islam, la far'a wala atirata fil Islam, hakuna far'a na hakuna atira kwenye Uislamu. Nini maana ya far'a na nini maana ya atira kwenye Uislamu? Far'a unaposikia ni wale Waarabu kipindi hicho mtu alikuwa anamiliki mifugo yake. Kwenye ile mifugo yake, mathalan kama ni mbuzi au ng'ombe, yule ndama wa kwanza anaye ng'ombe au ngamia au kondoo, ndama yule Waarabu walikuwa wakimchinja kwa ajili ya kwamba wakifanya vile watakuwa wameondoshea mifugo wao nuksi. Kwa wakawa wanachinja kwa ajili ya masanamu yao na kwa ajili ya miungu yao.
Mtume akasema kwenye Uislamu jambo hilo halipo wala halikubaliwi kisheria. Vile vile pia na atira, Mtume anasema wala atira, wala atira pia kwenye Uislamu hakuna kitu kinachoitwa atira. Atira ni nini? Hiya allati yusammunaha arrajabiyya, ni kile kichinjwa ambacho wanachokiita arrajabiyya. Unaposikia arrajabiyya ni kichinjwa fulani, ni mfugo alikuwa akichinjwa pale mwezi wa Rajab wake, anamchinja kwa ajili ya kudai ya kwamba yuwajikurubisha kwa Allah Subhanahu Rajab, akidai yuwajikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema la far'a wala atira. Atira hiya rajabi, kukusudia ndani ya mwezi wa Rajab kufanya ni mwezi fulani wa sherehe, ni mwezi fulani wa kujikurubisha kwa Allah kwa sherehe kama hizo, kwa kula biskuti, kwa kula pipi, kwa kunywa soda, unajikurubisha kwa Allah kwa kuidi ndani ya mwezi huo. Bila shaka jambo hilo ni jambo la uvumi na ni jambo la makosa ambalo wengi katika watu wamelifanya hali ya kuwa kisheria halipo, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha jambo kama hilo. Alhaqiqatu alashira, jambo la 10. Na miongoni mwa mambo yaliyozushwa ndani ya mwezi wa Rajab na wakawa ni wenye kukithirisha kufanya mambo hayo ndani ya mwezi wa Rajab ni ile swala wanaita as-salatu al-alfiya. Kuna swala fulani baadhi ya wazushi wanaiswali swala hiyo ndani ya mwezi wa Rajab, na hiyo swala inaitwa salatu al-alfiya. Na hiyo swala mara nyingi hao wazushi huswali swala hiyo ndani ya siku ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab, na vile vile pia katikati au nusu ya mwezi wa Shaaban wanaswali swala hiyo wakiita kuwa ni salatu al-alfiya, manake husoma qul huwallahu 1000 ndani ya hiyo swala. Na huo bila shaka vile vile pia ni uvumi na ni uzushi. Na ipo swala vile vile pia inaitwa salatu Ummi Daud. Swala hiyo wazushi pia wanaiswali ndani ya siku 15 zinapokata mwezi mtukufu wa Rajab, wanaswali swala wanaita salatu Ummi Daud. Hiyo pia ni katika uzushi kama walivyobainisha mashekhi wetu, na miongoni mwao ni Sheikhul Islam wa Sunna wa Zainuddin wal Milla Ibn Taymiyyah kwenye kitabu chake Iqtidau Siratul Mustaqim. Vile vile pia miongoni mwa swala za kizushi zinazoswaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, salatu Lailatul Mi'raj, ni watu kuswali ule usiku wanaodai kuwa ni usiku wa kuamkia Lailatul Mi'raj, ni usiku wa kuamkia siku ya tukio la nini, la Isra na Mi'raj. Ina maana swala hiyo inaswaliwa tarehe 27, yani usiku wa kuamkia tarehe 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab. Bila shaka habari hizo pia ni habari za uongo, ni habari za uvumi, wala hazina ukweli hata mara moja. Na miongoni mwa swala za kizushi zinazoswaliwa ndani ya huo mwezi mtukufu wa Rajab ni swala fulani inaitwa salatu raghaibi wal gharaibi, wa usamiha albadhu as-salatu al-ithna ashariya. Kuna swala fulani inaitwa salatu raghaib wa salatu al-gharaib, ar-raghaib wal gharaib. Na swala hiyo vile vile pia inaitwa salatu al-ithna ashariya. Na hii swala inaswaliwa ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kwenye Ijumaa ya kwanza ya mwezi mtukufu wa Rajab. Na bila shaka hii pia ni katika uzushi, ni katika uvumi ambao wengi katika watu wamezusha kwenye dini ya Allah, hali ya kuwa ni jambo ambalo kisheria halipo na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafundisha jambo kama hilo. Vile vile mwanachuoni anaitwa al-Imam al-Hafidh Ibn Baz rahimahullahu ta'ala yuwasema, sikiza maneno mazito ya Imam Ibn Baz rahimahullah. Yuwasema Ibn Baz, takhsisu Rajab fi salati bi salati raghaibi, kuhusisha mwezi mtukufu wa Rajab kwa ajili ya kuswali salatu raghaib, au ihtifali bi lailati 27, au kusherehekea ule usiku wa kuamkia tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab. Watu hao wanasherehekea tarehe hiyo ndani ya mwezi huo wakidai ya kwamba annaha lailatul Isra wal Mi'raj, ya kwamba ndio ule usiku wa Isra na Mi'raj. Kullu dhalika bid'atun la yajuz, hakika yote hayo ni uzushi Ni uvumi, ni mambo ambayo kisheria hayapaswi, watu hawapaswi kufanya mambo ya namna hiyo. Walaysa lahu aslun fi shar'a, na jambo hilo la kusherehekea Lailatul Isra wal Mi'raj ni jambo ambalo kisheria halina asili hata kidogo. Waqad nabaha ala dhalika almuhaqiquna min ahli alilm, na wengi katika wanavyuoni ambao ni ahlul ilm wametoa angalizo kunako habari hizo, wamewatanabahisha watu, wamewazindua watu, wamewakumbusha watu ya kwamba watu wasifanye vile, manake ni miongoni mwa uzushi, ni makosa makubwa, ni kumzulia Allah subhanahu wa ta'ala uongo, ni kumzulia Mtume sallallahu alaihi wasallam uongo. Sheikh anaendelea kusema waqad katabna fi dhalika ghaira marratin, na bila shaka tumeandika risala nyingi zaidi ya mara moja zinazoonyesha uongo wa watu kusherekea usiku wa tarehe 27 ndani ya mwezi wa Rajab, kwa watu hao kudai kuwa ndio siku ya tukio la Isra na vile vile Mi'raj. Akasema waudhahna linnasi anna salata raghaibi bid'atun, vile vile pia tumeandika kwenye vitabu vyetu mbalimbali tukawabainishia watu ya kwamba salatu raghaib ni miongoni mwa swala za kizushi. Wa hiya ma yafaluhu ba'dhu nnasi fi awwali lailati jum'ati min Rajab, na hiyo salatu raghaibi ni ile swala ambaye wengi katika watu wanaifanya, wanaiswali ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab kwenye Ijumaa ya kwanza ya mwezi huo. Wa hakadha alihtifal bilailati 27, na vile vile pia kusherekea kufanya mahafali usiku wa kuamkia tarehe 27 ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, i'tiqadan annaha lailatu al-Isra wal Mi'raj, watu kuitakidi ya kwamba usiku huo ndio usiku uliotokea tukio zima la Isra na Mi'raj, fi awali Jumaa, kwenye Ijumaa ya kwanza min Rajab, ndani ya mwezi wa Rajab. Wa hakadha alihtifalu bilailati 27 i'tiqadan annaha lailatul Isra wal Mi'raj, kullu dhalika bid'atun, yote hayo ni uzushi, huo ni uvumi, ni bid'a, la asla lahu fi shar'i, hayo mambo yote kisheria hayana asli hata kidogo. Akaendelea kubainisha akisema wa lailatul Isra wal Mi'raj lam tu'lam ainuha, na usiku wa tukio la Isra na Mi'raj, usiku wake tukio hilo halijulikani kabisa kisheria. Lam yajuz alihtifal biha, kwa si sawa, si jaiz watu kusherekea usiku huo aliyakuwa ni usiku usiojulikana. Lianna nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yahtafil biha, manake Mtume sallallahu alaihi wasallam hakufanya sherehe hiyo, hakusherekea kwenye tukio lake la Isra na Mi'raj. Wa hakadha khulafauhu, na hivi hivi pia makhalifa wake wanne hawakusherekea hiyo siku ya tukio la Isra na Mi'raj. Wa baqiyatu ashabihi, na masahaba zake Mtume sallallahu alaihi wasallam wengine wote hawakuwa ni wenye kusherekea usiku wa Isra na Mi'raj kwa kudai ya kwamba ilikuwa ni tarehe 27 mwezi wa Rajab. Habari hizo zote hazijasihi kwa Mtume pamoja na masahaba, na lao ingesihi habari hizo zingekuwa ni habari za ukweli, masahaba wangetutangulia kunako kufanya hayo mambo. Na masahaba tuwajua kwenye mambo yote ya kheri walikuwa ndio wanakimbilia. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anawahimiza wafanye mambo ya khairi. Unakumbuka aya ndani ya Qur'an, Allah asema wasabiquna alawwaluna min almuhajirin wal ansar. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam sote tufahamu ya kwamba Mtume asema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa raddun, yeyote atakayezusha kwenye dini yetu hii jambo ambalo haliko kwenye dini, bila shaka jambo hilo kwa mtu yule litakuwa ni lenye kurejeshwa. Ikhwata al-amajid, bila shaka haya ndio maneno ya wanawavyuoni wetu kunako mwezi mtukufu wa Rajab. Wanawavyuoni wote duniani wanakubaliana mwezi wa Rajab ni miongoni mwa miezi mitukufu, lakini wanasema pamoja kwamba mwezi wa Rajab ni mwezi mtukufu, lakini hakuna hadithi iliyosihi hata moja inahimiza kufanya ibada fulani ndani ya mwezi huo. Hasa nini ambacho utapaswa kukifanya ewe Muislamu? Unachopaswa kukifanya ewe Muislamu, tambua ya kwamba umo ndani ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo zile ibada zako za siku zote endeleza ibada zile zile. Vile vile pia jichunge, kuwa makini, tambua uko ndani ya mwezi mtukufu. Kwa hiyo usije ukazusha, Usije ukaongeza ibada za ziada ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajazifanya. Bila shaka utakuwa umeenda kinyume na mafundisho ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kufikia hapo tuseme jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Kama kutakuwa kuna maswali nitaruhusu maswali kama matatu hivi yaulizwe, na baada ya hapo inshallah tutafunga, tutaendelea na ibada zingine.